Thank you Jesus. Nina ujumbe kwako wewe unayetazama video hii. Unaweza ukaamua nini moyoni mwako? Unaweza ukaamua nini moyoni mwako? Napokuuliza ni kwa sababu katika moyo wako kuna uwezo wa kufanya maamuzi. Na hii ni nzuri sana. Mungu ameweka ndani ya kila mtu uwezo wa kufanya maamuzi. Na nikupe siri moja, bila kujali kwamba uko mahali unasongwa songwa na changamoto au na mambo ambayo unaona yamezidi nguvu zako, bado kuna uwezo ndani yako, haujaminywa, haujazuiliwa. Huo ni uwezo wa kufanya maamuzi. Kuna mtu ambaye anapitia maisha magumu, anaamua kufanya maamuzi ya kujiua, anaamua kujinyonga, hajauawa, ameamua mwenyewe. Kama ambavyo mtu anaweza akaamua mauti mtawale, una nafasi ya kuamua uzima wa Yesu ukakutawala. Una nafasi ya kuamua uzima ukatawala kwenye maisha yako. Ndio maana tunapozungumzia wokovu tunazungumzia maamuzi. Hamna mtu ambaye analazimishiwa wokovu. Hakuna atakayelazimisha imani ya Yesu ndani yako. Ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10 kwamba kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa ukiri atapata wokovu. Kwa moyo uamini na kupata haki. Kumbe ni moyo wako ndio unaofanya maamuzi. Nimezisikia habari za Yesu, nimekubali kuokoka, ni maamuzi. Ndivyo ambavyo pia unaweza ukafanya maamuzi kwamba kuanzia sasa sitaki kuendelea kwenye maisha ya dhambi, kwenye maisha machafu, kwenye maisha yasiyofaa. Huo uwezo uko ndani yako. Ushahidi unaonekana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Luka sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 17. Ule mstari wa 17 tunaona habari ya mwana mpotevu. Biblia inasema alienda akatamani kula mpaka makombo ya nguruwe, lakini alipozingatia moyoni mwake akasema nitarudi, na alirudi nyumbani kwa baba yake alipozingatia moyoni mwake. Kuna mambo sio kwamba huwezi kutoka hapo ulipo, lakini hujakubali kuzingatia na kufanya maamuzi. I challenge you, ufanye maamuzi sasa kutoka mahali ambapo haupasi kuwepo na kuamua kulifuata neno la Kristo Yesu na kuamua kumtazama Mungu aliye uzima na wokovu wako.